Na msikilizaji wa Radio Sengerema, kama unavyofahamu, kila siku za Jumatatu tunakuwa na kipindi chetu cha vijana ambacho tunakuwa tunazungumza masuala mbalimbali yanayohusu vijana. Tuna mambo mengi sana ambayo yanawahusu vijana katika jamii, na mwisho wa siku tumekuwa tukisikia baadhi ya vijana wakilalamikiwa kwenye maeneo yao au kwenye jamii yao ambayo inawazunguka kwamba kuna vitu ambavyo wanavifanya sio vizuri au haviridhishi. Pengine tumeweka ili jukwaa la vijana ili angalau tuweze kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yanahusu vijana ili mwisho wa siku tuweze kujitambua na kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi Elisha Magege, kama kawaida, kipindi cha Ukurasa ndio kipo kwa hewa kwa sasa hivi, lakini pia unaweza kututazama moja kwa moja kupitia Machweo TV na Mwana Mteule TV. Tupo live kabisa popote ulipo unaweza kututazama, lakini pia unaweza kusikiliza redio yetu kupitia mtandao wa Tadio ambao ni www.radiotadio.co.tz/Sengerema-FM. Hapo utatusikiliza vizuri kabisa, na popote ulipo unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunapatikana. Jina ni Radio Sengerema 98.9. Utatufuata pale na mwisho wa siku utaweka maoni yako na maoni yako yatasomwa kwenye vipindi vyetu. Tunakuwa tunaweka mada mbalimbali ambazo zinahusiana na vipindi vyetu kutoka hapa Radio Sengerema. Na leo hapa kama kawaida yangu nimekuwa na kawaida ya kukukutanisha na vijana msikilizaji, angalau uweze kusikia baadhi ya mambo ambayo yapo yanayowahusu vijana. Kuna changamoto nyingi sana ambazo zinatuhusu vijana, lakini nani wa kuzizungumza? Ni sisi wenyewe vijana, tunaziweka kwenye jukwaa la wazi, tunazijadili kwa pamoja, na mwisho wa siku tunatoka na engo moja ambayo kama vijana inatufanya tuweze kuishi pamoja, inatufanya tuweze kuwa marafiki na inatufanya tufanye kitu kikubwa kwenye jamii zetu ambazo naamini kabisa kuna maeneo mengine wametukatia tamaa sisi vijana. Mimi Elisha Magege hapa nimekukutanisha na viongozi kutoka kwenye vyama vya siasa, na leo tupo na vyama viwili vya siasa. Sisi tunasema kwamba vyama vikubwa vya siasa hapa nchini. Tuna ndugu yetu kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huyu ni mjumbe wa Baraza la Vijana Chadema, lakini pia nipo na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa Vijana kwa maana ya UVCCM, niko nao hapa tunazungumza kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Kuna mambo mengi ambayo yanazungumzwa na kuna vitu vingi ambavyo vinajadiliwa kuhusiana na vijana, lakini pia vinazungumzwa kuhusiana na watu wote ambao wapo kwenye jamii. Tunafahamu sasa hivi tumejiandaa kusubiria ngwe ya uchaguzi, na kipengele kitakapolia vijana tutakuwa tumejiandaaje kuingia kwenye hicho kinyang'anyiro. Ndugu yangu, habari za leo?
Nzuri kabisa, habari za wewe?
Njema, habari za majukumu?
Njema, habari za studio.
Aisee, salama. Msikilizaji anatamani kufahamu leo niko na nani, na unaweza ukatuambia pia cheo chako. Asante.
Naitwa Paul Kasifurano, ni mratibu wa sheria jimbo la Sengerema, lakini ni mjumbe kwenye baraza la vijana jimbo la Sengerema.
Na msikilizaji huyu ni Paul Lucas Fulano ambaye ni mjumbe kwenye baraza la vijana Bavicha Sengerema. Blaza, vipi?
Salama.
Habari za majukumu?
Nzuri.
Natamani sana msikilizaji aweze kufahamu tupo na nani na pia cheo chako unaweza ukatuambia.
Mi naitwa Comrade Patrick Matias Mdeba, ndiye mwenyekiti mwenye dhamana ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya hii. Ya.
Msikilizaji, umesikia nipo na Patrick Mdeba ambaye yeye ni mwenyekiti wa UVCCM, lakini pia nipo na bwana Fulano hapa ambaye yeye ni mjumbe kwenye baraza la vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tunazungumzia kuelekea uchaguzi serikali za mitaa. Tunafahamu mwakani tuna hicho kipute, watu wanagombea nafasi mbalimbali. Kwa upande wenu kama Chadema, tunataka tuanze na nyie kwamba mmejipangaje kuelekea huo uchaguzi?
Ndugu Magege, mwanahabari wa Radio Sengerema, kwanza nashukuru kwa mwaliko wako. Sisi kama chama cha Chadema, chama kikuu cha upinzani sasa hivi, tumejipanga vizuri sana kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika 2024. Na imani kama tumebakiza kama siku kadhaa tu kufikia huo mwaka. Tumejiandaa vizuri. Cha kwanza tunatakiwa tutambue sisi ndani ya chama tumefanya uchaguzi wetu tarehe 4 mwezi wa 11. Baada ya uchaguzi huo ulikuwa ni uchaguzi wa jimbo, lakini uchaguzi wa kuanzia misingi matawi tulianza mapema ndo tukahitimisha tarehe 4. Baada ya pale viongozi wote waliopita ambao wamepatikana kwenye chama 80% ni vijana. Kwa hiyo maana yake kama viongozi wa chama ni vijana 80%, maana yake kutegemea hata wagombea wengi watakuwa ni vijana, kwa sababu hamwezi mkawa na 80% ya viongozi wa chama vijana alafu mkaweka wazee. Wazee watakuwepo kama washauri, kama ilivyo kauli mbiu yetu kwamba wazee ni hekima na busara. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, na baada tu ya uchaguzi wa tarehe 4 tayari tumeshaanza ziara za kutembelea kata kule chini, na Kama unavyojua sisi kwenye chama chetu huwa tuna uhuru sana wa kutembelea kwenye kata, kwa sababu hatuna ile kanuni ya kwamba umetuacheje kiongozi, kwa sababu wenzetu ukienda lazima uandae budget. Nikienda Sima kikao kitakuwa na wajumbe 30, angalau niandae 2000 2000. Sisi hiyo hatuna. Chama chetu ni cha kujitolea. Kwa hiyo tumejipanga, tuko vizuri. Viongozi wengi wa chama ni vijana, kuanzia viongozi wa jimbo ni vijana, viongozi wa kata hata hapa mjini hapa Mission Muhamedi ni kijana, anajiita mzee wa kupiga mwingi, ni kijana. Nenda Sima ni kijana, nenda Ibisabageni Kamanda Michael ni kijana. Kwa hiyo yani asilimia kubwa hata katibu wetu wa jimbo yuko kwenye ujana. Kwa hiyo vijana watapata pata. Kama unavyojua sisi chama chetu huwa tunathamini sana vijana. Sisi chama chetu huwa tunaamini mgombea au kiongozi ni yule ana nini kichwani, tofauti na kwa wenzetu wanaangalia na mali kiasi gani. Sisi tunaamini ana nini. Ndio maana waangalia wakina Joshua Nassari, ametoka chuoni kijana mdogo akapewa jimbo. Waangalie Mnyika miaka 24, nitajie mbunge wa CCM ambaye anaweza kugombea na miaka 21 akapewa jimbo. Yaani ni bora wamchukue mtu ambaye ameishia darasa la pili au la saba kuliko kumchukua mtu ambaye ana masters, ana degree, hana mali. Wenyewe hawaangalia ana nini kichwani, wanaangalia ana nini, yaani ana asset gani. Kwa hiyo sisi ni chama ambacho tunathamini sana vijana. Mifano ni hiyo.
Asante. Bwana Patrick, mmejiandaaje kuelekea uchaguzi 2024 wa serikali za mitaa?
Kwanza kabisa kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, nikiwa na dhamana hiyo ndani ya wilaya hii, sisi tunatambua Chama cha Mapinduzi kina misingi yake. Chama cha Mapinduzi kina utaratibu wake. Lakini pia tukizungumzia Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho ni kikongwe. Yaani ukitafuta vyama vikongwe kwenye ulimwengu huu wa kisiasa, huwezi ukakiacha Chama cha Mapinduzi kikitanguliwa na chama cha kikomunisti cha China. Kwa hiyo ni moja ya vyama ambavyo ni vikongwe. Kwa hiyo ukizungumzia mchakato wa uchaguzi kwenye Chama cha Mapinduzi, unazungumzia baada ya kumaliza uchaguzi, sisi tunaanza kujiandaa na uchaguzi mwingine. Kwa namna ipi? Kupitia utekelezaji wa ilani ambayo tuliopo nayo, kupitia utendaji kazi wetu, ndo maandalizi hayo ambayo yanakuwa yanatufanya moja kwa moja. Kwa hiyo sisi mchakato wa uchaguzi sio mchakato mgeni kwetu sisi. Lakini moja ya michakato ambayo tunakuwa nayo serious sana katika chama hiki tangu mimi nimekuwa nimekifahamu na katika historia, Chama cha Mapinduzi tunaporudi kwenye mchakato wa uchaguzi ndo chama ambacho kinakuwa kina maandalizi ya kutosha na kina kila aina ya utaratibu na miongozo ambayo ili tuende tukapate wagombea ambao ni safi, wagombea ambao wanakubalika, wagombea ambao tukiwapeleka kwa wananchi ambao wanapiga kura kwa mienendo yao, kwa kuzungumza kwao, kwa mitizamo yao na kwa uvaaji wao, wananchi watasema kweli huyo atakuwa ni kiongozi ambaye ataweza kutuvusha na anastahili kupewa. Na ndio maana mpaka leo hii Chama cha Mapinduzi kimeendelea kushika dola na kimeendelea kuwa na viongozi kwa serikali za mitaa ambao ni wengi. Kwa hiyo nitoshe tu kuzungumza hivyo kwamba mchakato wa uchaguzi wa 2024 wa serikali za mtaa kwa Chama cha Mapinduzi ni mchakato ambao tumeuanza tangu walipochaguliwa mwanzoni kupitia utendaji kazi, utekelezaji wa ilani na majukumu mengine ambayo yanapaswa kuwepo katika serikali za mitaa kwa viongozi ambao wanakuwa wamechaguliwa. Kwa hiyo maandalizi yetu sisi yapo na yanaendelea kuwepo. Na kimsingi labda tukizungumzia sasa kwa upande wa vijana katika namna ya ushiriki, lakini tukizungumzia kwa chama kwa ujumla, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akawa na shaka na maandalizi ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi wa aina yoyote ile. Kwa hiyo tupo vizuri.
Haya, msikilizaji, kila upande wako vizuri mpaka sasa hivi, wako vizuri kila sehemu. Turudi kwa vijana. Vijana sasa mkikutana nao kule mnakoenda kufanya mikutano, wanazungumzaje? Wanatamani kupata kiongozi wa aina gani? Hasa vijana wa Chadema wanatamani kupata viongozi wa aina gani kwenye huu uchaguzi unaokuja?
Kwanza kwenye Chadema watu wanatamani sana, hata sio kwenye Chadema tu, yani ukiangalia Sengerema na jamii yote ya Kitanzania, watu wanatamani waone kiongozi ambaye atakuwa ni mbunifu, yani atakuwa ni mtu ambaye kichwani ana uwezo wa kubadilika kila muda, sio mtu ambaye anaingia kwenye uongozi amekariri jambo linafanywa 1 2 3, huwa kuna mabadiliko. Kwa hiyo na ndio maana nimekwambia viongozi wetu wa ndani ya chama wengi ni vijana. Kwa hiyo yani muhimu, yani Kilichopo sasa hivi watu ambao wanategemea kupata viongozi ambao ni vijana. Kijana mtu ambaye mfano kama ametoka shuleni, hata kama ametoka la saba, lakini kama ni kijana anajua changamoto, kwa sababu ukiangalia Sengerema tumeathirika sana na swala la machinga. Watu wamehamishwa, wamepelekwa Kariakoo. Lakini sasa hivi ukiangalia Kariakoo, watu wameshatokako, watu walikuwa na mikopo, watu wamefilisika. Kuna watu wengine wameugua kutokana na ile kuhamishwa, alikuwa na mkopo amehamishwa pale, ameenda kule hamna mtaji. Yaani ile soko si la kuuzia nguo, la kuuzia nini, limebaki patupu. Watu wamehamishwa sasa hivi wana lazima kuna nini. Kwa hiyo vijana wanahamu sana wapate kiongozi ambaye ni kijana mwenzao. Alafu tukiongelea serikali za mitaa, kumbuke uchaguzi ambao tumeufanya ni wa 2014, achana na uchaguzi wa 2019. Huo ulikuwa sio uchaguzi. CCM ndio walikuwa wapinzani Sengerema. Sisi ndio tulikuwa viongozi, ndio tulikuwa tunaongoza kwa sababu mamlaka ya mji tuliyachukua. Yaani vile viti vya hapa 21 vyote vya mjini hapa, mamlaka ya mji tuliyachukua sisi. Mwenyekiti alikuwa Mzee Bruno. Alikuwa Mzee Buruma na Bruno ndo makamu wake. Sisi walikuwa wapinzani. Na sasa ambao tunajiandaa nacho ni kwenda kurudisha tu nafasi yetu. Lakini asilimia kubwa lazima tuweke vijana, kwa sababu vijana ndio wameathirika sana.
Vijana mnapokutana nao kule wanatamani kupata viongozi wa aina gani kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa?
Kwanza ni lazima tukiri kwamba mchakato wa uchaguzi sio mchakato mgando. Uchaguzi uliofanyika miaka ya nyuma, umefanyika jana, umefanyika leo, hauwezi ukawa mchakato wa uchaguzi ambao utafanyika miaka kadhaa inayokuja. Kila zama zinakuwa zina mahitaji yake. Tukiangalia sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka jana, idadi kubwa ya watu waliopo, ukiangalia katika maana ya rika zao, unaona vijana ndo rika ambalo ni wengi zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ukalinganisha na chaguzi zilizofanyika katika kipindi cha nyuma. Kwa hiyo nasema sio mchakato mgando kwa maana moja kwamba tunaenda kwenye uchaguzi kwa maana vijana wanahitaji kiongozi wa namna gani. Mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, ukiachana na siasa na propaganda zingine zozote zile ambazo zinaweza zikafanyika, lazima kama kiongozi nikiri wazi na nizungumze wazi na kwa ajenda tu ambazo ni za jumla. Ujue kuna baadhi ya michakato lazima tufikie hatua tuone kwamba tuzungumze tu ule ukweli na ule uhalisia kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ICT Wazalendo na vyama vingine vya upinzani, lakini pia na vijana wengine ambao ni wa Chama cha Mapinduzi, ni lazima tuwe na ajenda hiyo moja. Ndo mtizamo wangu ambao nauzungumza, na hata jana nilikuwa na ziara kwenye kata mojawapo ya Buyagu na niliwaambia kwamba kiongozi ambaye tunamhitaji lazima vijana tupeane notes. Kama nilivyozungumza hapa mwanzoni, kwanza sifa ya kwanza, ukiachana na sifa ya kwanza ambayo ni kuu, kwa sababu tunafahamu sisi tumekuwepo hapa ni chama tawala na tunaendelea kuwepo kama Chama cha Mapinduzi na tunajipanga, lakini sifa ambayo ni ya msingi zaidi kwa kumwangalia awe ni kiongozi ambaye amebeba ajenda ya vijana kama kipaumbele chake kuliko ajenda yoyote ile, kwa sababu ndilo kundi ambalo lina idadi ya watu wengi kuliko kundi jingine kwenye nchi hii. Kwa hiyo huyo ndo atakuwa kiongozi ambaye atakuwa anatufaa. Kwa hiyo hata mimi kwa nafasi yangu, kwa sababu ni mjumbe wa kamati ya siasa, lakini kwa nafasi yangu na heshima yangu pia, kwa sababu na dhamana ya vijana ambaye ukisema kwamba leo hii anaenda kuwazungumzia vijana nani, mimi ndo natakiwa niwafikie wote. Ndugu yangu kajaribu kuwazungumzia wamachinga. Wamachinga mimi ni marafiki zangu ambao tunazungumza nao kila siku, hata mwenyekiti wao. Kama kuna jambo tushirikishane, tupeane notes. Kwa hiyo mimi utakapofika muda, nimewaambia vijana wenzangu, ninaingia kwenye vikao kushauri kama kijana ambaye kwa chama chetu ndo jeuri, kwa sababu Chama cha Mapinduzi jeuri yake ni vijana. Kwa hiyo kama chama lazima kisikilize jeuri yake. Kwa hiyo nitakapoenda kuzungumza kama jeuri yake na kwa niaba ya kundi kubwa la vijana wengine, ni lazima kiongozi ambaye tunamtaka, ambaye anatufaa sisi katika uchaguzi wa 2024, lazima awe ni kiongozi ambaye kimsingi lazima atatambua nafasi ya vijana kama kundi la kwanza ambalo la watu wana ndoto, lakini ni kundi ambalo limeibeba kesho ya nchi yetu, lakini ni kundi ambalo linahitaji fursa za kila aina ili liweze kuendelea na kupata maendeleo katika muktadha ambao ni wa kawaida. Kwa hiyo huyo ni kiongozi ambaye tutamhitaji sisi, atakayebeba ajenda zetu Kama kundi ambalo ni kubwa kuliko kundi lolote ndani ya nchi hii. Kwa sababu vijana tuna changamoto nyingi. Amezungumzia Wamachinga. Ukimzungumzia Hamisi Mwagao Tabasamu lazima tutolee mfano. Amekuwa ni kiongozi ambaye ni wa kipekee sana hata ndani ya wilaya hii. Lazima tuseme kweli ya mtu anayofanya. Hawa wamachinga ambao wanawaona leo hii, hata ndugu yangu Kariakoo amepelekwa kule, wamehamishwa na nini, amekuwa ni kiongozi ambaye yupo nao karibu sana. Vijana hata hawa wengine, yani anadili na ajenda za vijana pia katika namna ambayo unaona kabisa huyu ni kiongozi ambaye ana uzalendo na watu na wapiga kura wake, lakini sio kubagua kwa sababu umetokana na Chama cha Mapinduzi peke yake, awe ni wa Chama cha Mapinduzi, ni wa wote. Kwa ndo kiongozi atakayetufaa na sio kwenye serikali za mtaa. Lazima nichomekee mpaka 2025. Atakaye kuja kuomba udiwani, hata jina limekuja mezani, mimi nitauliza kwa sababu nitakuwepo kwenye vikao, na hiyo ni haki yangu kwa sababu nipo kule kwa ajili ya kundi hilo. Kwamba lakini huyu, tuna kundi kubwa la vijana ndani ya wilaya yetu, tuna kundi kubwa la vijana ndani ya nchi yetu, ajenda zetu anazibeba za vijana, kipaumbele chake ni kipi? Kwa hiyo lazima uje ujieleze, tukuone kwa matendo yako kabla ya kuwa kiongozi. Au umekuwa kiongozi unahitaji kurudi, uliwaheshimu vipi vijana? Uliwatumia vipi vijana? Kwa sababu wengi wamekuwa wanawatumia vijana katika njia ambayo ni hasi. Sasa huyo sio kiongozi ambaye tunamtaka. Kwa hiyo mbali na kuwa ni kiongozi ambaye atabeba ajenda za vijana kama kipaumbele, basi kiongozi mwingine ambaye atakuwa na wafaa zaidi vijana katika uchaguzi unaokuja atokane na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kinazo sera, miongozo na mambo ambayo ni mazuri ambayo yanakuwa yana fursa kwa vijana. Nadhani mmekuwa mkiona BBT imekuja, Build Better Tomorrow imekuja, imewanufaisha vijana, imekuja 4% na bado imeenda kurekebishwa, inarudi. Kwa hiyo ndo kiongozi ambaye tunamtaka wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia awe amebeba ajenda ya vijana katika kipaumbele cha hali ya juu.
Mtazamaji na msikilizaji wa Radio Sengerema, bado tunaendelea hapa. Tunataka tufahamu ni kiongozi wa aina ipi ambayo vijana wanamtamani sana kwenye uchaguzi wa 2024, hasa uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunatamani sana kufahamu kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tunatamani sana kufahamu kutoka Chama cha Mapinduzi CCM. Wajaribu kutuambia kwamba ni kiongozi wa namna gani ambaye wao wenyewe wanatamani kumpata. Tumesikia kila ambacho amekizungumza kwamba Chama cha Mapinduzi pia hakiwaachi vijana, kimekuwa nao karibu, kinazungumza nao kila kukiitwa leo. Tumetoa mfano wa vijana wanaofanya kazi ya machinga. Mwenzetu katuambia kwamba kila kukiitwa leo yupo nao, wanazungumza nao, lakini mwisho wa siku zile changamoto wanazifahamu. Kwa upande wenu kama Chadema na hawa vijana ambao sasa leo wapo wanalalamika, wanalia wakiwa Kariakoo kwa minajili uliozungumza mwanzoni kwamba kuna changamoto kwa vijana hawa, mnasimama kuwasaidia namna gani ili sauti zao zisikike kwa upande wa serikali na mwisho wa siku ije kuwa sera yenu kwenye uchaguzi? Karibu.
Kwanza nashukuru kwa kauli aliyoisema mwenzangu kwamba wamejiandaa kuja kushirikiana na vijana katika swala la ujasiriamali na machinga, lakini naomba nikosoe kauli zake alizosema kwamba mbunge yuko karibu sana na machinga na yeye anawasaidiza. Mimi naona hilo ni kama matusi kwa machinga, kwa sababu wamehamishwa hapa, wamepelekwa kule, wamekosa soko, wameanza kuzunguka mpaka sasa hivi ukienda jioni pamejaa. Yaani maana yake hata gharama aliyotumia kuwahamisha haina maana. Kama mliwahamisha hapo sasa hivi wamejaa. Jioni nenda saa 11 kule wanauza mahindi, wanauza nini, wanafanyaje? Lakini sisi kama chama ni lazima tupeleke vijana ambao watakuwa wanajua. Unajua Sengerema tumeathirika sana. Sengerema tumeathirika sana katika nyanja tatu kuu. Mfano kama swala katika umeme. Wewe ni mashahidi. Leo Sengerema tumelala gizani. Kuanzia saa 11 umeme umekata, umekuja kurudi saa 3 asubuhi. Hebu ashumu vijana ndo wanafanya kazi za kila ambao wanatumia umeme, wanaochomelea muziki, wanaotumia simu za internet kwa ajili ya kufanya kazi. Mimi mwenyewe ofisi yangu bila internet au bila simu au bila umeme siwezi nikafanya kazi. Kwa hiyo kama na ningependa kujua, sijajua shida ni nini. Kwa nini swala la changamoto ya umeme limekuja tu ghafla baada ya marehemu kufariki? Kuna mahusiano gani kati ya Magufuli kufariki na kukatika kwa umeme, au kuna baadhi ya mitambo alizikwa nayo? Kwa sababu wakati yupo huu mchezo ukuwepo, na yeye aliwahi kusema, alisema najua mimi nimekaa kwenye serikali, kuna watu walikuwa wanachezea mitambo wanazima ili wafanye biashara ya majenereta. Kwa hiyo sijajua, na sisema hajawahi kukanusha hiyo kauli hata siku moja, kwamba ni kweli kuna watu wanafanya mchezo ya kuzima mitambo ili wauze jenereta. Jana Sengerema yani Kuanzia saa 12 umeme haupo mpaka saa 3. Unajua ni hatari sana. Leo kuna watu wangapi wameibiwa na vibaka? Kwa sababu unapozima umeme mji mkubwa kama Sengerema inakuwa ni changamoto. Vijana wameathirika sana. Kwa hiyo ni lazima tuwe na mtu ambaye ana machungu. Tabasamu hawezi kuwa na machungu ya kwenda kulisimamia lile swala la umeme, kwa sababu kinachofanyika au wanaofanya mamlaka ni watu ambao hata Dr. Biteko, nilisema Biteko ni mtu mzuri, lakini ni shati jeupe ambao ni safi limepelekwa kwenye matope. Kwa sababu wanaofanya hujuma ya umeme ni mamlaka makubwa sana, sio ya waziri. Kwa hiyo ukiangalia swala bando, vijana tumeathirika sana. Wakati Magufuli anafariki 1000 ulikuwa unapata GB moja, lakini sasa hivi 1000 unapata MB 200 si mia ngapi? Yaani ni kama kuna uporaji. Ameingia nape sijajua anachokifanya au hata anapata asilimia sijui ni nini. Siwezi nikasema. Kwa sababu ameingia ghafla tu ile GB moja badala ya kupata kutumia 1000 sasa tunatumia 2000. Yaani vijana wameathirika sana, wameathirika sana. Kwenye swala la tozo. Yaani sijajua si ilitokea wapi. Unamtumia mama yako amelazwa au ana shida kule kijijini. Mimi niko hapa mjini najitafuta. Mama ameniambia ana shida, natakiwa nimtumie hela. Yaani hela inakatwa mara tatu. Mimi nakatwa nikiwa natuma na yeye anakatwa akiwa natoa, halafu na yale makato ya kawaida ambayo yale ya zamani. Maana yake 10,000 inakatwa mara tatu. Hebu niambie, unamtumia mama yako 10,000 inakatwa mara tatu, anapata shilingi ngapi? Kwa hiyo yani ni uharamia ambao unafanywa. Sasa wanaosema kwamba wana machungu na vijana, kwa sababu wanaotuma hela wengi wengi ni vijana. Yaani ukikuta mtu, yani watu ukiangalia asilimia watu wote wanaofanya miamala wengi huwa ni vijana. Kwa hiyo vijana tumeathirika sana. Ni lazima tupeleke watu wenye machungu. Huyu anawasema kwamba yeye ni mjumbe kwenye kamati ya siasa, si kwenye vikao vya siasa, lakini huyu ni kama mtoto yatima, anaweza akawa na maono mazuri sana lakini yuko peke yake. Angalia madiwani wa CCM, kati ya kata 26 vijana ni wawili. Wameleta mabadiliko gani Sengerema? Kwa sababu hawana nguvu. Haiwezekani kati ya watu madiwani 26 chama kinapeleka vijana wawili, wengine wote ni wazee. Kwa hiyo mji lazima uathirike tu. Tunategemea kwenye hizo 26 kama CCM wangekuwa na machungu na vijana, angalau wangebalance hata kama ni nini, wangepeleka hata vijana 10. Vijana 10 yani wanatosha sana kuichangamsha ile halmashauri. Lakini kwa sababu CCM inaamini tunayemchagua tunampa nafasi ana nini? Yaani hata kama umekaa India, si umekaa Israeli, umesoma, umefanyeje, kama hauna mali, hauna asset, huwezi ukapewa nafasi kwenye CCM. Muulize madiwani wa CCM vijana ni wangapi? Au wabunge ambao ni vijana ni wangapi? Kwa hiyo sisi Chadema huwa tuna machungu sana vijana. Na vijana ndio wanaathirika. Yaani huu ugumu wa maisha ambao umetokea baada ya marehemu kufariki. Sabuni ilikuwa inanunuliwa 329. Sasa hivi sabuni inanunuliwa 500. Yaani ghafla tu 200, kwa sababu kwa siku Sengerema kati ya miji zote hamna mtu ambaye hatumii sabuni. Unajua kuna mahitaji ambayo ni ya lazima na ya muhimu. Sabuni ni hitaji la lazima, sio la muhimu, kwa sababu sidhani kama inaweza kupita siku hujagusa sabuni. Sabuni tulikuwa tunanunua, yani kabla tu Magufuli hajafariki tulikuwa tunanunua 300 hapa hapa Sengerema. Sasa hivi ni 500. 200 ni kubwa mno kwa kila siku kuitumia. Na hapa ni 500 kwa Sengerema hapa. Kuna sehemu ukienda Nyanzumura kule Shimaka kule Igalula kule pembeni, sabuni zinanunua mpaka 729. Lakini vijana hawawezi kujikomboa kwa sababu hawana mtetezi. Huyu sawa anaweza akawa ni mtu mzuri, ana maono na nini, atasikizwa na nani? Wakina Sengerema kule wamejazana wazee, huyu naye ana lolote. Lakini kama angekuwa na watu wa kumuunga mkono, muulize kwenye kamati yao, kwenye uongozi wao vikao vya Sengerema, vijana wanaingia wangapi? Alafu nenda kwenye kamati tendaji ya Chadema, vijana wamo wangapi? 90% ni vijana, 10 ndo. Kwa hiyo ni lazima ushawishi wa vijana, hata kama jamani machinga 1 2 3 wataeleweka. Tabasamu anaweza akawa na maono mazuri, lakini anaungwa mkono na nani? Kwa hiyo changamoto ni hiyo
Kuna kauli nimeisikia umeizungumza, nisaidie kidogo, kwa maana kwamba nataka kuniambia vijana sasa hivi ndio tumeathirika zaidi baada ya hayati Dr. Magufuli
sana
kutuacha.
sana, kwa sababu vijana, uzuri mwenzangu amesema vizuri kabisa, yani asilimia kubwa ya taifa hili, yani ile sensa ni vijana, na vijana ndio watafutaji. Yani unajua mimi hapa natafuta mali yangu na familia yangu, na namsaidia baba, nawasaidia wazazi, nawasaidia na ndugu. Kwa vijana ndio tunahangaika, ukimbia hapo uende wapi? Ikipanda gharama za maisha zikapanda, sabuni ikapanda, sukari ilikuwa 1000, Magufuli amefariki sasa hivi 2000 na kitu, sasa hivi karibia 3000, ngano ilikuwa 1000, sasa hivi 2000. Kaulizi, yani wanaonunua mahitaji au wajasiriamali ni wengi, ni wakina nani? Mimi mwenyewe ni mjasiriamali. Magufuli amefariki, ngano tunanunua 1000, baada ya Magufuli kufariki tu 2000 ghafla. Maana kuna wahuni wanacheza. Kuna wahuni wanacheza kwamba bwana uzeni hivi kwenye ile buku mimi nitakuwa napata kiasi hiki.
Kwa hiyo vijana ndio tumeathirika zaidi, ndugu yangu.
Mtazamaji, ndio hivyo, na msikilizaji wa Radio Sengerema, hayo ndio tunayoyasikia kutoka kwa vijana. Kuna hoja ambazo zimewekwa hapa mezani, tumezisikia. Wanasema kwamba vijana sasa hivi tuna changamoto kubwa sana, na ukiangalia kama ulivyosema kwamba vijana ndio nguvu kazi ya taifa, na vijana tupo wengi na tunapambana kweli kweli. Amezungumzia swala la umeme kukatika, limekuwa ni changamoto sana. Amezungumzia baadhi ya machinga kuwa na wanahamishwa hapa na pale kila kukiitwa leo, na haya yote anayoyataja kwamba ni kwa minajili ya serikali iliyopo madarakani ambayo inasimamiwa na Chama cha Mapinduzi. Wewe ni kijana ambaye ni sauti ya hawa vijana, naamini umewazungumzia kwa kiasi kikubwa na kuna mafanikio makubwa. Ulijaribu kugusia kwamba kuna ile 4% inatoka kwa vijana. Vijana wengi wanajishikisha kwenye viwanda vidogo vidogo kufyatua tofali na nini na nini, na mwisho wa siku umeme unapokatika, malalamiko, hizi changamoto ambazo zinaletwa na vijana, nyie kama vijana wa Chama cha Mapinduzi mnazifanyia kazi kwa kiasi gani?
Asante sana. Kwanza mimi sijajua ndugu zetu wa vyama rafiki au vyama vya upinzani mchakato wa maendeleo wao wanautizama katika mlengo upi, kwa sababu hata tukiangalia tu ile tafasiri halisi ya mchakato wa maendeleo ikiwa inaanza tu ile rahisi ambayo hata kijana wa form 1 anaweza akasema ni hatua kwa hatua. Sasa amejaribu kuzungumza mambo mengi sana. Nadhani ifikie hatua sasa, sio kwa maana mbaya, lakini mara nyingi mimi vijana wa vyama rafiki wamekuwa ni marafiki zangu sana. Ukiangalia hata mwenyekiti wa bavicha mkoa huu tunakutana mara nyingi, wapo wengi wamekuwa ni marafiki zangu na tunakuwa tunazungumza, tunaelimishana. Lakini mimi ninachokiona sasa ni lazima waamue kuwa wanaiangalia kesho, watizame mbele, wasiwe wanaangalia hapa hapa ambapo tulipo, kwa sababu tukiwa na vyama ambavyo vinakuwa vinaangalia hapa hapa kwa leo, kwamba kilichotokea leo, kilichofanyika hivyo, hawareflect na mambo ya mbeleni, hawayaangalii mambo ya kesho. Yawezekana tusipate vyama ambavyo kimsingi katika mfumo wa demokrasia ya vyama vingi, vyama vya upinzani vinatakiwa kuwepo kwa maana ya kuhakikisha tunasaidizana katika kushauriana, katika kujengana, kuonyeshana ili kupata maendeleo ya pamoja kama taifa, sasa sio kama vyama. Sasa hilo yawezekana wamelisahau. Badala yake kutokana tu labda na kutokuwa na sera ambazo ni madhubuti au katika mipango mikakati yao kwa malengo, kwamba sisi malengo yetu ni yapi sasa, kwamba tunatakiwa tufanye kazi gani. Kwa hiyo matokeo yake wanaweza akabumba hili, akabumba lile, akabumba lile, akamletea Daktari Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sio hivyo. Nimeona niliweke sawa hilo. Nataka nimwambie huyu kwamba mimi mpaka napewa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya hii. Hii ni wilaya kubwa, kata 47 ni miongoni mwa wilaya kubwa ndani ya nchi hii. Hauwezi ukachukulia masiala hata kidogo. Mimi ni mzaliwa wa hapa. Mimi nimesoma shule ya msingi hapa. Lakini pia mimi nimesoma sekondari hapa. Kwa mfumo wa nchi kawaida hivyo form 5 form 6 ndo nikasoma huko, chuo nikasoma huko chuo kikuu, nikarudi hapa na nilikuwa naishi hapa, nimecheza ndondo. Hakuna kata ambayo mimi sijapita, hata wengine wamenichagua kwa sababu nimekutana nao tunacheza mpira pamoja. Kwa ukizungumzia hii wilaya mimi naijua vizuri. Huyo amezungumzia Mama Chinga. Sasa ameingia katika maeneo mengi tulikuwa tunazungumzia, lakini akawa anatolea mfano kwa sababu tunazungumza kiongozi upi ambaye anatufaa. Ukizungumzia Wamachinga anaosema wamepelekwa Kariakoo kwamba mheshimiwa mbunge waliwahamisha kwa gharama, mkurugenzi, serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini leo tena unaona unawakuta huku. Sasa ndo tafasiri ya maendeleo. Yaani yeye anaowaona wengine anaowakuta kwenye mabarabara, yawezekana yeye anaona ni wale waliotoka kule na wamerudi huku. Mimi nakula wale wamama ambao ukienda roundabout huku sijui na nani nanunua sana huko. Kwa sababu kama unavyoniona mimi wananiita peasant. Kwa hiyo ni kijana ambaye na maisha ya kawaida, kwa maana katika mifumo ya chama chetu mimi nafaa kabisa hata kuwa yani hata nafasi nyingine baada ya hii. Kwa hiyo kuna watu ambao kila kukicha kwenye kiwanda hichi cha wajasiriamali wadogo wadogo wa machinga wanaongezeka. Katika kuongezeka na mahitaji, kwanza lazima kama nchi lazima tuwe na utaratibu na miongozo katika namna ya ufanyaji biashara. Tusipoambizana ukweli kwenye hilo tutakuwa tunapotosha sana.
Bila hivyo utakuta wengine pale roundabout katikati pale ndipo wameweka nini biashara zao. Kuna watu ambao wameshapelekwa kule, na mwenyekiti wa machinga nilikuwa nawasiliana naye vipi utaratibu uliotumika, wakasema tumekubaliana vizuri na tumeelewana, na kwenye vikao walikaa. Naweza nikamletea hata picha tu ambazo walikuwa kwenye vikao, wamekaa wameshiriki wa machinga, tukakubaliana wakaenda kule. Kuna wengine ambao wanakuja kwenye hiki kiwanda hiki ambao tunazungumzia kwenye wajasiriamali wadogo wadogo, kwa maana wa machinga, wanakuja na wenyewe. Leo unaweza ukamkuta ndo biashara yake ni mpya, amekuja na mzigo wake, anaweza akajiposition katika eneo ambalo kimsingi nalo limezuiliwa, lakini kuna namna ambayo ni busara, mbali na utaratibu kuna busara na utashi wa kawaida, bado wanaendelea kufanya nini biashara zao. Sasa hawa wanategemea sisi tukiwaona hata ambao wale wapya ambao hawajaupata utaratibu vizuri, tukawabugdhi au waone watu wengine ambao walikuwa wakitumia mgongo wa Chama cha Mapinduzi vibaya kwenda kufanya vurugu kama migambo na nini, wamechomekewa kwa ajili ya maana kutuchafua sisi. Huko tumekaba pote. Kwa hiyo tumekaba kila eneo, wamachinga wanafanya kazi zao vizuri, tunaamua kwa pamoja, na kama kuna wengine ambao wanakuja ni wapya, watakaa kwenye maeneo yale, lakini utaratibu utakapotolewa wataenda kwenye maeneo mengine. Tuzungumzie michakato ya umeme kama anavyosema. Ndio maana nikamwambia huyu kwamba anachokizungumzia sijajua wao wanaangalia michakato ya maendeleo katika mtizamo upi. Tupo katika hatua ambayo umeboresha, lakini kunapotokea changamoto kwenye nchi ambayo ni ya kidemokrasia, unatoa taarifa. Taarifa zimetolewa, waziri wa nishati amezungumza, waziri wa umeme ambaye anahusika na masuala hayo yote amezungumza kwamba kuna changamoto hii na hii. Ndio demokrasia ambayo Chama cha Mapinduzi tunayo. Wananchi wanapewa taarifa kwamba tunakata umeme, lakini sababu ni hii na hii. Wajue, sio kwamba tuna wanyima, kwa sababu ile ni huduma kwao. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi kwenye ilani yetu tuliahidi kwamba tutatekeleza. Kulipo na changamoto lazima tuambie wananchi, na ukatikaji wa umeme unaofanyika ule lazima taarifa ziwe zinatolewa na zinakuwa zinatolewa. Isipotolewa kwamba taarifa kwamba tutakata muda huu mpaka muda huu, lakini kutokana na changamoto hizi na hizi au kuna jambo hili na hili, lazima kama kuna malalamishi yanakuja na yanafanyiwa kazi. Kwa hiyo changamoto zipo na ndio maana kuna viongozi. Kusingelikuwa na changamoto tusingelikuwa na viongozi. Leo mimi ni mwenyekiti wa vijana, nipo kwa ajili ya nini? Kwa sababu kuna changamoto, kwa sababu kuna mambo yanayotakiwa kufanyiwa kazi. Chama cha Mapinduzi kimekubali hiyo kazi ya kushughulika na changamoto na kushiriki na kufanya kila jitihada kuhakikisha maendeleo ya nchi hii yanakuwa mazuri na yanaendelea na kwa kasi ambayo sio ya kawaida. Na tunaona umeme kadri ulivyokuwa umeanza kukatika pale mwanzoni sio kama sasa hivi. Na tulitoa taarifa na viongozi wanaendelea kufanya hiyo kazi. Sisi kama chama, lakini kwa jumuiya ya Umoja wa Vijana, sisi ndo tunasema pia kila tunaoliona, tupo mitandaoni kila wapi, zikitatuliwa tunasema. Lakini hatuwezi tukazuia. Ni hali ambayo ni ya kawaida, wananchi wamekatikiwa umeme, kila mtu kutokana na namna ambavyo anafanya shughuli zake na ananufaika na umeme, lazima awe na hisia zake. Sasa zitakapokuja hisia za mtu kwa sababu amekatikiwa na umeme, ana saluni, amekatikiwa na umeme naye anategemea labda ana kaofisi kake ambako kakutengeneza simu, anatakiwa apate riziki pale. Atakapopiga kelele, kwetu sisi hilo sio kicheko, Chama cha Mapinduzi. Na ndo maana tunarudi kule, hata tukisimama kwenye majukwaa wanazungumza. Hata katibu Paul Makonda alipita hapa, katibu wetu wa siasa na uenezi alipita akazungumza kwamba haya mambo sisi hatuhitaji kuyaona. Kukata umeme bila sababu ya msingi kwetu sisi ni jinai, hatuwezi tukakuvumilia. Na mimi hata kama nikisimama kwenye jukwaa kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, watu ambao wanafanya mambo kwa ukengeufu siwezi nikawafumbia macho, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni mboni ya taifa hili. Chama cha Mapinduzi ndicho ambacho kimeleta ukombozi katika taifa hili kwa kushirikiana na wengine, lakini ambao walikuwa mbele ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi tuna uchungu na hii nchi, na watu wengine wanakuwa wanatumia fursa ya kisiasa vibaya. Ujue siasa hizi zinaweza zikapotosha. Unamuona jamaa hapa leo amekaa hapa, tunajadili hata masuala ya uchaguzi, yeye atakuwa tu anatafuta kila jambo ambalo yani sio kwenye kujenga, unajikuta yeye kazungumza ya kujenga mawili badala ya manane.
Kwa hiyo sisi tunaheshimu michakato hiyo. Swala la umeme sasa hivi limeshatolewa taarifa, linaendelea kushughulikiwa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake. Kila jambo linalofanyika linatolewa taarifa na panazidi kutengamaa. Sasa jambo ni nini ambalo nataka niwaambie ndugu zangu hata wa vyama vya upinzani kwenye huu uchaguzi ambao tunaenda, na ndio maana nikawaambia kabisa kwamba chama chochote cha siasa ambacho ni hai, ambacho kinapaswa kujiita ni chama cha siasa, ni chama ambacho kinashiriki kwenye nini? Kwenye mchakato mzima wa uchaguzi. Malengo ya chama cha siasa chochote ni kushika dola. Na ili wananchi wanaonisikiliza mimi niwaambie tu vizuri, ili tuwafungue. Wakati mwingine wananchi wetu wanakuwa, chama chochote ambacho kinaanzishwa malengo yake ni kushika dola. Sasa chama ambacho kinasusia uchaguzi, chama ambacho hakishiriki mchakato wa uchaguzi, kimeyakimbia malengo yake. Kwa tafasiri halisi, hiko chama sio chama tena cha siasa. Hilo ni kundi la watu ambao wamekusanyikana pale kwa ajili ya maslahi binafsi. Sasa cha kuwaomba ni nini? Ndugu zetu wa vyama rafiki, tumepitia pia mpaka kuna mabadiliko ya sheria hizi za uchaguzi wa serikali za mitaa. Mnaona michakato yote inaendelea, imefanyika pia na mambo yanaendelea, serikali inaendelea kuboresha palipokuwa na dosari, palipokuwa na changamoto, kwa sababu changamoto lazima ziwepo tu. Hata kama tungempata nani, changamoto lazima ziwepo, ila ni usikivu wa namna gani ambao iliyopo nao Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho kinaunda serikali hii kinashughulikia. Kwa hiyo usiposhiriki kwenye uchaguzi, wewe ni kikundi ambacho kipo kwa ajili ya maslahi mengine. Kwa hiyo mimi ninachokiomba, tunapojadili kiongozi wa aina gani ambaye anatufaa vijana katika uchaguzi unaokuja, tuende tukaangalie kiongozi kwa maana pana. Mimi na tafasiri hizo mbili, naomba tu unipe muda wa kutosha hivyo kwa sababu naendelea. Tafasiri ya kwanza, ushiriki wa vijana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wa 2024. Kwanza ni haki yao ya kuchagua. Pili ni haki yao ya kuchaguliwa. Haki ya kuchagua hiyo ni haki yao ya kikatiba. Tukisoma ibara ya 5 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 1977 pamoja na marekebisho kadha wa kadha ambayo imeshafanyiwa, inasema wazi juu ya haki hiyo. Kwa hiyo kwenye haki hizo ukitoka huko pia ushiriki wa kijana kwenye uchaguzi, mbali na kuchagua na kuchaguliwa, anaweza akashawishi, anaweza akafanya jambo ambalo likashawishi matokeo, likaleta matokeo kuhusiana na uchaguzi husika. Kwa hiyo twende tukalizungumze hili nje na kisiasa, kwamba tuwashawishi hata vijana wenzetu waliopo kule. Kuna vijana wengi wa vyuo vikuu, kuna vijana wengi wasomi, kuna vijana ambao wamesoma darasa la 7, form 4, vyuo vya ufundi, vyuo vikuu. Hao wote ni wasomi kwa tafasiri yangu mimi, ni wasomi. Wazione hizo fursa na hizo nafasi takapokuwa zimekuja, wazichangamkie. Kwangu mimi nishaingia kwenye mchakato moja kwa moja. Vijana ambao tunawaona wanaweza wakawa ni viongozi, kwa sababu anaweza akawa ni kijana katika umri, lakini katika akili yake amebeba shehena ya fikra za watu wazima kabisa. Na mimi nawaomba vijana wenzangu kwamba unapokuwa kijana ubalance. Unatakiwa uwe kijana sehemu gani? Unatakiwa uwe na akili ya kiutu uzima au uwe mzee kwa matendo na katika namna nyingine ya mienendo, ili tuendelee kuaminika katika jamii zetu na katika chaguzi zinazokuja. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa sana katika hilo. Kwa hiyo hata wenzetu kule watakao waleta wahakikishe kabisa kwamba wanawaleta watu ambao kwa mitizamo yao, kwa mienendo yao, kwa ongea yao, kabla ya kuwa viongozi, baada ya kuwa viongozi na bado wanahitaji kuomba, wanaweza wakabeba ajenda za vijana kama kipaumbele chao, kama kundi kubwa, kama kundi ambalo lina changamoto za kutosha. Kwa hiyo hata kama, kwa sababu mimi ngoja nikwambie, sisi Chama cha Mapinduzi hatuna mpango wa kupoteza mtaa, kijiji au kitongoji chochote kile au kata yoyote ile kwenye uchaguzi huu, kutokana na namna ambavyo wananchi tunaamini wa bado wana uaminifu, wanakiamini chama hiki. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, na ndio maana kila sehemu ambapo palipo na mapungufu na wengine ambao tutaona hawatoshi, hatuwezi tukawasimamisha, tunawachomoa. Kwa hiyo ushiriki wetu sisi unategemeana sana na vyama vyetu vya siasa.
Tutashiriki kutokana na nafasi ambazo tunapewa na vyama vya siasa. Nilitegemea ndugu yangu hapa azungumze sio kwa kurushia CCM peke yake. Hili nilizungumze na wananchi wanisikie vizuri, sio kwa kipindi hichi, kwa sababu hii watasikia watu wengi na kwa nchi nzima. Changamoto tulio nayo ya ushiriki wa vijana kwenye michakato ya uchaguzi ni swala la rushwa katika vyama vyetu vya siasa, kwa sababu ili ukapate dhamana, upate hiyo tiketi ya kwenda huko kuchaguliwa na wananchi wengine, katika mfumo wa katiba yetu ya nchi lazima utoke kwenye nini? Kwenye chama cha siasa. Sasa rushwa zimekithiri sana. Kukithiri kwa rushwa katika vyama vyetu vya siasa katika michakato yake kunatufanya sisi vijana tusipate hizo fursa, kwa sababu vijana tulio wengi tumetoka vyuoni, vijana tulio wengi hatujasimama kiuchumi kiasi hiko. Sasa ni lazima tuende sasa tukaone ni namna gani tunaweza tukaenda kinyume na hili swala. Na ndio maana nikasema mimi kama jina likiletwa katika mchakato wa chama ambalo naliona kabisa hili katika sura yake, katika vaa yake, katika ongea yake, katika namna mienendo yote inavyoonyesha, huyu aweze akawa amebeba ajenda zetu. Kabla maisha aliyoyaishi hajawa kiongozi, maisha ambayo ameyaishi akiwa kiongozi au maisha ambayo atakuwepo nayo baada ya kuwa kiongozi haonyeshi kutufaa huyu. Hatuwezi tukaruhusu. Kwa sababu kule vijana tutakutana na hawa hawa Chadema na wenyewe wana ajenda yao kwamba tunataka mtu ambaye ana mienendo inayoeleweka kwamba amebeba ajenda ya vijana. Hapo tutaenda vizuri. Tutakuwa tumeondoa hizi siasa zingine na tutatengeneza kesho nzuri zaidi hata kwenye siasa zetu hizi. Siasa za vyama vingi zina mambo mengi. Kwa hiyo mchakato huu katika vyama vyetu vya siasa, rushwa inatuangusha sana. Kwa hiyo tukaikatae. Tusio waumini wa vile, kwa sababu hatuna uchumi uliosimama. Nimezungumza mengi kidogo, ila nihitaji nigusie hilo. Asante sana.
Asante. Msikilizaji wa Radio Sengerema, bado tunaendelea na mjadala wetu hapa. Tupo na viongozi wa vyama viwili vya siasa hapa, na tupo na mwenyekiti wa UVCCM, lakini pia tupo na mratibu wa sheria ambaye pia ni mjumbe kwenye baraza la vijana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Sengerema au halmashauri ya Sengerema. Kuna mengi ambayo yamezungumzwa, ndugu Fulano, yanayowahusu vijana, yamezungumzwa ambayo yanatuhusu sisi kama jamii kwa ujumla. Tunafahamu tunaelekea sasa kwenye huo mchakato, tunapoingia kuna masuala haya yametajwa ya rushwa na nini na nini, yote hayo yanaweza yakawa yanatukumba sisi vijana. Nyie kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa upande wa vijana mmejipangaje kuepukana na hizi changamoto? Hii ghasia.
Bwana Magege, kwanza mimi nafurahi sana mwenzangu amekiri wazi kwamba kinachowaangusha vijana wa CCM wasipate nafasi ni rushwa ndani ya chama chao. Nashukuru sana kwa kuongea ambao ni ukweli ambao hata Mwenyezi Mungu anautambua na shetani anajua hivyo. Ila yeye amesema amejipanga kwenda kulidhibiti, lakini nimemwambia anaweza akawa ni mtu mzuri sana kichwani, kimaadili, hata jamii inaweza kuwa inamuelewa, lakini atambue kwamba yeye kwenye vile vikao ni mtoto yatima. Hana baba, hana mama, hana mjomba, hana nini. Asilimia kubwa ya wale, ndio maana wale madiwani wawili wameshindwa kubadilisha hali. Sisi kujua kwamba sisi swala la rushwa ndani ya chama chetu halipo. Sisi anayetoka masomoni ndo anayepewa fursa ya kugombea. Sisi swala la rushwa ndani ya chama chetu halipo. Na ndio maana leo naweza kutoka hapa nikaenda kwenye ziara Sima, nikaenda Igalula, nikaenda wapi. Hata kama yani nina hela ya nauli tu ya kunipeleka kule. Lakini yeye akitaka kwenda wapi? Ni lazima ajipange. Jamani naenda sehemu fulani nipeni, nitasumbuliwa na wananchi huko. Lakini kingine naomba nikiweke sawa kwa sababu ameongea vitu vingi, kuna vingine sipoviweka sawa inaweza kuleta changamoto. Kwenye swala la machinga amesema kwamba yani kuwahamisha machinga kuwapeleka sehemu fulani, yani kuvunja mitaji yao na mikopo yao ni maendeleo. Kwa hiyo sasa tunataka tujue Magufuli aliyesema kwamba kama wewe una bidhaa zako nenda kauzia hata kwenye mlango wa mkurugenzi, alikuwa ni muongo, alikuwa hana akili, alikuwa hajui? Sasa hivi waliopo ndo wenye akili sana au ni nini? Anasema kwamba mara sasa hivi utawakuta mpaka round about. Magufuli alisema sio round about tu. Kama unaweza kwenda una bidhaa zako peleka hata kwenye chumba cha mkurugenzi kauzie mlangoni kwako. Alisema hivyo. Na ndio maana machinga amefurika sana. Alafu anaposema kwamba eti waliopo barabarani sasa hivi wameongezeka ni wapya. Kwa nini lile soko ambalo limejengwa kwa gharama kubwa ya halmashauri halina mtu hata mmoja? Kwa sababu mtu analipa mfano kama kwa siku au kwa mwezi analipa 10,000 au 20,000, halafu faida anapata 200. Kuna haja gani ya kukaa kwenye ya kuendelea kupanga? Ndio maana halina mtu hata huyu. Na ile soko limejengwa kwa hela kubwa, bajeti kubwa ya halmashauri. Lakini wote wakati wamehamishwa watu waliskrambo wakakaa. Sasa hivi halina mtu hata huyu hata mmoja. Yale masoko vibanda vyote vya kuuzia nguo hamna mtu hata huyu. Sasa unasema kwamba wameongezeka au wamepungua?
Yaani hayo ni maendeleo au ni kurudi nyuma? Kwa hiyo hamna kilichofanyika. Sio kwamba eti machinga wameongezeka. Wangekuwa wameongezeka, wale tunaowaona barabarani hapa tungewaona, na lile soko lingekuwa na watu wameweka wenye nyanya, wenye vinini wameweka, na kule kwenye vibanda vya nguo na nini wangekuwepo, ndio tungesema kwamba machinga wameongezeka. Lakini sasa hivi hamna walioongezeka, isipokuwa wamepungua kwa sababu kule wamehama. Tumeshaelewa. Alafu swala umeme amesema kwamba swala umeme unakatika, lakini si tunatoa taarifa. Hivi kutoa taarifa ndio unahalalisha haramu, kwamba kwa sababu tumetoa taarifa, hata kama ukikatika wiki nzima, kwa sababu tumetoa taarifa. Eti sasa hivi watu wanatoa taarifa, tunataka tujue na penyewe au atuambie yeye au sisi akawaambie waseme. Magufuli aliposema kwamba kuna watu wanachezea mitambo umeme unakatwa, Magufuli alikuwa ni muongo au alikuwa anaongea ukweli? Na kwa nini baada tu ya kufariki Magufuli umeme ukaanza kukatika? Maana kuna baadhi ya mitambo aliziko nao Chato, ndio maana kukawa na zembwe la umeme. Sasa yani anachokiongea mimi najua anaongea, najua kosa anaongea nini, lakini kwa sababu yuko ndani ya chama chake hamna namna inabidi twende hivi tu.
Ni kweli. Turudi kwenye hoja yetu ya msingi. Tunaelekea kwenye uchaguzi sasa. Sengerema au jimbo la Sengerema peke yake lina vijiji zaidi ya 70.
Tuna 71 vijiji, vitongoji 422 kama sasa.
Kama Chadema amejipanga kuchukua vijiji vingapi?
Chadema kwa jimbo la Sengerema lina vijiji 71. Kwa namna hali tuna ajenda mbili ambazo ni kubwa. Ajenda ya kwanza ni la kukatika kwa umeme ambao limeathiri vijana, kuna kupanda kwa gharama ya maisha. Hizo ajenda, hii kupanda kwa gharama za maisha ndio utakuta huko kuna sukari, kuna sabuni, kuna nini. Hii tunaenda na kauli mbiu ya kusafisha Sengerema. Tutawaachia kule Nyanzumura, Shimaka, si wapi. Kwa hiyo kwenye 71 Chadema lazima tuchukue 80%. 80% maana tutakuwa kama kwenye vijiji 67 kama sikosei. 67. Kwenye ile 422 tutawakunguta kwenye 300 na kitu, kwa sababu lazima 80% lazima tuchukue. Yaani hilo liko wazi. Yaani ukiangalia wale ambao waliingia kwa 2019 wengi sana wamekataliwa. Ukienda kitongoji cha Kakorabi kule Shokera mwenyekiti amekataliwa, nenda kule Nyamazugo amekataliwa, nenda kule Ngoma B. Yaani wengi wameonekana kupwaya. Yaani kwa wenye viti wa Sengerema, mfano kama mamlaka ya mji hapa, hivi vitongoji 21 vya mamlaka ya mji hapa, sidhani kama kuna mwenyekiti atabaki. Kama atabahatika kubaki, itakuwa labda ni mmoja ambaye siwezi nikamtaja. Lakini lazima, yani tunaenda kusafisha uchafu wote kwa hali tulionayo. Machinga wameumizwa. Anasema machinga wanakaa vikao kwa sababu wenyewe wako madarakani, ameitwa hawezi kukataa, akikataa anafungia biashara. Kwa sio kila mtu anayekaa naye kwenye kikao eti ni mtu wako. Kuna wengine wanaenda ili kuhakikisha kwamba survive, yani aendelee kuwepo na biashara yake isibuguziwe. Kwa hiyo wanaenda tu, lakini sisi tunajua tunaongea nao nini. Kuna mipango ya kivita hapo uwezo kaiongea, ila watakutana nao kwenye uchaguzi. Ndio maana kwambia 80% lazima tuwakungute. Kama tuliwakunguta kile kipindi, sasa hivi tunaenda, yani tuna kauli mbiu ya kusafisha mji wa Sengerema.
Wewe unafikiri ni wapi ambako asilimia kubwa CCM wamepwaya kabisa kwenye hili jimbo la Sengerema ambalo linawapa 80% ya ushindi?
Yaani walipopaya sehemu kubwa, wale ambao walistahili wawe viongozi hawakupewa hiyo nafasi kwa sababu ya uwezo wa kiuchumi. Wakapewa mtu ambaye ana hela lakini hana kitu. Hivi unataka kuniambia kata kama ya Nyatukala ni ya kukosa malalo? Wakati kuna heka moja hapa inauzwa 500,000, inauzwa ngapi? Yaani kata inakosa malalo. Mimi niko Nyatukala, tunazika alipo, yani tunaangalia sehemu walizika muda mrefu ndio tunachimba hapa kuzika. Yaani 500,000 kata nzima halmashauri inakosa eneo la maziko. Yaani wale ambao walistahili kuwa viongozi walinyimwa nafasi kwa sababu hawako kiuchumi. Uzuri amekiri kuna rushwa ndani ya chama. Kwa hiyo yani walipopwaya, yani kupwaya mtu sio kwamba vijana hawajitokezi ndani ya CCM, wanajitokeza sana. Ila wanaojitokeza yani wanakatwa kwenye usaili. Alafu anapita, wanasema mwenye nguvu muite power. Unajua CCM ni chama cha mabujuazi. Yaani wanaangalia una nini. Sisi tunaangalia huyu kichwani na nini. Unataka kuniambia mimi kama mimi hapa niwe na nafasi nilionayo ndani ya Chadema? Ni wachache sana. Yaani Pascasia hawezi kuwa katibu. Yaani Muhamedi hawezi kuwa mwenyekiti wa kata. Waangalie viongozi wa kata wa CCM. Kwa sisi ajenda zetu zile, yani kukatia kwa umeme, kupanda kwa gharama ya maisha ambayo ina nyanja nyingi sana. Humo utakuta kuna tozo, humo utakuta kuna masuala ya mabando, ya internet, ya nini. Kwa hiyo CCM wamepwaya na hawezi wakaitetea tena. Hatuna malalo tena, sio Nyatukala tu, sehemu nyingi sana wanazika, yani wanazika walipozika zamani. Nyatukala malalo, nenda katembelee kule Tuitange. Hamna sehemu ya malalo.
Yaani diwani ameshindwa kupata eneo la malalo. Nenda kule Shishankoro, nenda hata Tabaruku, kuna maeneo linauzwa heka moja 500,000 unapata eneo. Watu wanakuwa ni bora ukawa unatumia gharama angalau nauli kidogo kwenda kuzika mtu ambaye ni sehemu salama, sio kwenda kuzika mtu yani juu ya mtu. Tunachimba mara nyingi tunakutana na yani mifupa ya mtu. 500,000 kweli kata, yani diwani anaweza kukosa. Kwa hiyo wamepoa sehemu kubwa mno. Yani mamlaka ya mji pote malalo yameshajaa. Kwa hiyo tuna ajenda ambazo tukienda nazo tukianza uchaguzi, na kwa sababu wagombea ni wengi, ni vijana wenye damu inayochemka, kwa hiyo tutawakunguta vibaya mno. 80%. Kama hawezi kuamini asubirie. Acha kile kipigo cha 2014. Ile ilikuwa ni mvua ya nani? Ya rasharasha. Tunaenda kuonyeshea mvua ya mawe.
Msikilizaji wa Radio Sengerema, bado tupo pamoja naamini. 80% vijiji vyote vya jimbo la Sengerema vinarudi Chadema.
Na vitongoji.
Mwenyekiti wa UVCCM, unatuambia neno gani vijana?
Kwanza hata timu inapoingia uwanjani, hakuna timu ambayo inaweza ikaingia uwanjani inasema kwamba bwana mimi naenda kupigwa. Kwamba bwana isee mimi naenda kupigwa, yani ni kwamba lazima. Ila sisi Chama cha Mapinduzi tuna tabia moja. Sisi tumeshawatengeneza wananchi kutupima kutokana na kila ambacho tumekifanya kwa tathmini. Lakini pia dhana ya kukosolewa na kujikosoa ndo dhana yetu sisi ndani ya chama. Kwenye ahadi za mwana CCM utakutana na hiyo kwamba yani sisi hatuwezi tukawa mgando kwenye michakato, kwa sababu tunatambua leo haiwezi kawa kesho na kesho haiwezi kawa kesho kutwa. Sasa kama tunatambua hilo, unaweza ukaona ni chama kina ukomavu namna gani na kina mipango ya namna gani na kinaangalia nini kwenye taifa hili. Kwa hiyo hao hao wananchi ambao wameendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi katika nafasi hizi zingine zote, ikiwemo ubunge, udiwani na nafasi zingine, ndio hao hao wananchi ambao watakuja kukipima Chama cha Mapinduzi, na wakiwa wanakipima sisi tunaeleza kwamba kuna hili na hili na hili. Sasa huyu anazungumza kisiasa sana. Na mimi katika aina ya siasa ambazo nahitaji kuzifanya, na ndo Chama cha Mapinduzi, hiki chama ni kikubwa. Ukubwa wa Chama cha Mapinduzi una mambo mengi. Humo humo kuna kila kitu. Yaani Chama cha Mapinduzi kina kila kitu mle mle ndani. Huyo anachokizungumza kuna mambo mengi ambayo anayapotosha kwa wananchi. Kuna mambo mengi ambayo anayaona yeye mwenyewe kwa muktadha ambao anazungumza yana umsingi kwake au yatakipa faida chama chake, ambayo sio ya kweli. Ambayo sio ya kweli. Amezungumzia swala la makaburi, kuwazika watu, sijui ni mambo ambayo unaweza ukaona namna gani wewe ni mashahidi. Hii wilaya ina eneo gani na ukubwa kiasi gani, na bado halmashauri inajaribu kuendelea tena inafanya mchakato wa kuongeza eneo jingine. Ila leo anakuja anazungumza kutoka Nyatukala pale kwenda hata katika nani, yani yeye anachokizungumza ni kila ambacho anakitizamia, haijalishi anapotosha, haijalishi. Kwa mimi nizidi kuwaomba tu wananchi wa wilaya Sengerema kwamba Chama cha Mapinduzi hakipo kipropaganda zaidi. Kina ilani, kina mambo ambayo kinayafanya, lakini wasiyumbishwe na siasa ambazo zinakuwa zinatengenezwa, siasa ambazo ni fitinishi. Kuna wanasiasa ambao ni wachonganishi, kuna wanasiasa ambao wanapotosha, kuna wanasiasa ambao wanaweza wakakupoteza, kuna wanasiasa ambao wanaweza wakaturudisha nyuma kutokana na elimu zao, kutokana na uchumi wao, kutokana na umaskini wao, na kutokana na kila namna, urefu wao, ufupi wao, kila kitu kinakuwa kinabeba katika mazingira haya. Sasa ninachokizungumza nataka kumaanisha nini? Kwanza, ache kupotosha. Nilichomwambia tu ni kwamba asilimia kubwa ya changamoto kubwa, na hiyo namwambia akafuatilia hata mahojiano ya mwenyekiti wake wa bavicha Pambalu, aliyazungumza kwenye chombo kimoja cha habari kikubwa tu alichokuwa anafanyiwa mahojiano, na walikuwepo pia, hii ni taasisi inayoshughulika na masuala ya haki za binadamu na sheria. Aliyazungumza mkurugenzi wake katika mahojiano yale. Alizungumza wazi pia na yeye alikiri.
Na huo ndo ukweli ambao tunauhitaji. Yaani kuna muda tusilete siasa kwamba rushwa katika ushiriki wa vijana kwenye hizi michakato ya uchaguzi imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa vijana na katika kupata nafasi nyinginezo nyingi. Sijui unanielewa ndugu mtangazaji. Kwa hiyo kwenye hilo mimi nalisema wazi kwamba rushwa ni adui wa haki. Na miongoni mwa maadui ambao tangu kipindi cha nyuma, tangu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ndo muasisi wa taifa hili, baba yetu, alizungumza miongoni mwake maadui ambao tunatakiwa kupambana nao pia na rushwa imo. Sasa rushwa sio jambo ambalo tunaweza tukalichekelea tu kwamba unazungumza leo kwamba Chadema sisi na nini hatuna, ni kitu ambacho tutakuwa tunaonekana hata wananchi hatuwatendei haki. Hata sisi wanachama wetu tutakuwa tuwatendei haki. Kwa hiyo tunazungumza hili kwa maana ya ajenda ya vijana, ajenda za vijana. Hata tutakapotengenezewa majukwaa rasmi ambayo yanatujumuisha vijana wa upinzani na vijana wa chama tawala, cha kwanza ambacho tutaenda kukizungumzia, na mimi nikiwezekana Mwenyezi Mungu akabariki, akajalia na akanipa fursa hiyo nikawa kwenye hizo hilo jukwaa ambalo litakubaliwa na Mheshimiwa Rais, nadhani michakato inaendelea, nikawepo, ambayo inatujumuisha sote, ni lazima tuanze na rushwa. Kwa sababu rushwa inakuwepo na ukubwa wa Chama cha Mapinduzi kama anavyosema, anasema mimi sijakili, ila nimesema hizo zipo. Mchakato wa uchaguzi fedha lazima zihusike, kwa maana nauli, usafiri na nini, lakini kuna matumizi ambayo sio sahihi. Na niseme wazi tu, tusichonganishane na viongozi. Sio kwamba eti sisi vijana ndo tunastahili sana kuliko mtu yeyote yule. Sisi kwenye chama chetu cha Mapinduzi kina jumuiya ya umoja wa vijana, kina jumuiya ya wazazi, kina jumuiya ya umoja wa wanawake Tanzania. Lakini kipo chama ambacho ndicho mlezi na mama wa kila kitu. Lakini hali kadhalika mimi nasomaga hata katiba zao, nasoma katiba yao, nasoma kanuni zao za vijana kwa maana ya kuongeza upana, lakini nachanganya, nasoma mpaka kanuni za nchi za nje. Naweza nikaangalia hii chama tawala cha South Africa cha vijana, unasoma kanuni zake, unalinganisha mambo. Kwa hiyo tusipokubaliana kwamba lazima tuende tukaangalie kwamba tunasimama pamoja katika namna gani, hili swala la rushwa tutaendelea kubaki nyuma. Mimi leo hii sio kwamba eti kwenye Chama cha Mapinduzi kuna baadhi ya maeneo, sio chote, na mnaona hata viongozi wetu wanazidi kusema. Makamu mwenyekiti Abdurrahman Kinana anazungumza, anasimama, anasema. Paul Makonda amechaguliwa juzi, anazungumza, anasema, anakemea. Na huo ndo viongozi tunaowahitaji, kwa sababu tunajua watu wanaathiriwa sana na hii mifumo. Kwa hiyo hatuendi tukagombane na watu au tusimchague mtu kwa sababu ana fedha nyingi sana, hapana. Tusiende kuacha kumchagua mtu kwa sababu hana fedha, hapana. Lakini tusiende kuacha kumchagua mtu kwa sababu ni mfupi au ni mrefu sana au ni mnene sana au ni mwembamba sana, hapana. Lakini tutumie hizo nafasi kwamba mimi leo hii Patrick, umaskini wangu usinifanye nikose haki ya kuchaguliwa au unipitishe katika nyakati ngumu za kuto kuchaguliwa, au kupitia umaskini wangu mimi ndo kwamba nijione sasa nafaa sana kuwa kiongozi kwa sababu tu ni maskini. Hii nchi ni ya wote, ya matajiri, ya maskini na watu wa kila aina. Kwenye huu ulimwengu wa kibepari, na tupo kwenye siasa ambazo yawezekana sisi vijana tusipokaa sawa, tukakaa pamoja, tukaangalia mitizamo yetu, tukatengeneza fikra za pamoja za aina ya siasa ambayo tunahitaji kwa miaka kadhaa inayoenda, tunaweza tukaingia kwenye huo mkanganyiko, tukaishi katika siasa ambazo ni za kibepari, ambazo hazitokuwa na faida kwetu sisi. Kwa hiyo mimi nimechaguliwa kwenye wilaya hii. Kwa wanaofahamu nyumbani kwetu, mimi ni sehemu ambayo ni ya kawaida sana. Mimi nimetokea familia ambayo ni ya kawaida, familia ambayo mtu yeyote kwamba tunapika viazi mnaweka hapo nje mnakula mnaishi. Familia ya wakulima tu kawaida. Familia ambayo kimsingi tunaishi tu kawaida. Yaani sikuwa na fedha, sikuwa na nini. Lakini nimechaguliwa leo hii ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya hii. Nimeshindaje? Ndio hiyo mifumo ambayo tunahitaji. Lakini nisitumie kigezo cha kuwa mimi sina fedha au ni wa hali ya chini au ni maskini ndicho kinifanye niwabague wale wengine ambao wametafuta kipato chao, wameutafuta utajiri wao kwa jasho, kwa kupambana, eti ndo wasiwe viongozi. Hapana, tunaenda kupima mizani sawa kwamba huyu anatufaa, Awe na hela au hana nini? Hana hela. Lakini fedha pia, utajiri usiende ukatumika kushawishi watu katika namna ambayo itakuwa ni ngumu. Na mimi nikwambie tu, wakubadilisha hili sio nani, sio mwingine, ni sisi wenyewe. Kwa sababu sisi haya sasa, kama mtu anapokea fedha ambaye tunamzungumzia, mimi leo hii ni maskini au na maisha ya kawaida, nimepokea hiyo rushwa na nimeenda kuchagua. Sasa mwenye makosa hapo ni nani? Kwa hiyo hatuwezi tukaleta siasa kwenye mambo ambayo, kwa hiyo lazima hata jamii yenyewe ilione hili, na ndani ya chama tunalipigania haswa, tunapambana haswa na watu wa namna hiyo, kwa sababu kuna watu wanatafuta uongozi sio kwa nia ambayo ya kuwatumikia watu. Hiyo sio kwa CCM tu, sio kwa Chadema, sio kwa vyama vingine. Haya yote lazima tuiangalie. Na mimi leo nimekuja kuzungumza hapa, ndio maana huwezi ukaniona kwamba naweza nikawa na kinanga chama cha upinzani au nazungumza sana. Sitaki kuzungumza sana kisiasa, tuzungumze ajenda za vijana. Mimi nipo hapa kwa dhamana ya vijana wa wilaya hii. Sisi ni chama tawala. Linapokuja swala la sauti itakayosikika zaidi na kusikilizwa zaidi na kufanyiwa kazi haraka, akizungumza mwenyekiti wa vijana ambaye ni chama tawala, mwitikio wake ni tofauti na akizungumza mwenyekiti wa vyama vingine wa vijana yeyote yule. Kwa hiyo mimi nazungumza hapa leo kama mzalendo, lakini kama mwanachama ambaye nimelelewa kwenye hiki chama vizuri tu, kwamba lazima tubalance haya mambo. Kwa hiyo mimi nawaomba wananchi, tunapoenda kwenye uchaguzi huu, sisi Chama cha Mapinduzi hatuna shaka na kazi ambayo imeendelea kufanyika, lakini sehemu ambapo itabidi tufanye mabadiliko na mwenyekiti wetu wa CCM wilaya hii DM Mark Augustine Makoe amesema ni mtu aliyenyoka sana. Ni mtu aliyenyoka sana. Yaani ukizungumzia wenye viti wa CCM ndani ya mkoa huu wa wilaya, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya hii ni mwenyekiti aliyenyoka, nikikosea kusema, kuliko wenye viti wengine wote, japo wote ni wazuri katika chama hiki. Anasema kwa watu ambao tutaona kasi walioenda nayo sio kasi ambayo inatakikana ndani ya chama chetu, chini ya mwenyekiti wetu Daktari Samia Hassan Suluhu, hatuwezi tukawarejesha tena kwa ajili ya kwamba waendelee kutusaidia. Wamefanya katika namna yao. Kwa hiyo kitakapokuja ni kama timu usajili tutakapoufanya mpya, kwamba kaja mtu ambaye tumemuona huyu atakuwa ni bora zaidi ya huyu ambaye tulikuwepo naye katika miaka mitano, tutamleta. Na kwa mantiki hiyo sisi tutaenda na hoja za msingi. Hatuwezi kujivunia kwa wananchi kama anavyojivunia ndugu yangu hapa kwamba sisi tunaenda 80% tunaenda, ni kuwadharau wapiga kura. Ila sisi tunachojua Chama cha Mapinduzi kina miaka 46 madarakani tangu kuzaliwa kwake miaka 46 kimeendelea kuaminiwa, na kabla hata ya hapo kina miaka kadhaa ukiachana na hii 46, na tangu kwenye mfumo wa vyama vingi tuna miaka mingi tupo madarakani, tumeendelea kuaminiwa. Tunauheshimu mfumo wa vyama vingi, mfumo wa kidemokrasia, tunaheshimu kila kitu. Sehemu ambapo tutaonekana kwamba hatukufanya vizuri, lazima tuje na viongozi wengine, na mimi naamini tutashinda kwa kishindo. Kama Chama cha Mapinduzi tutashinda kwa kishindo. Tupo na wananchi wanaelewa, na niendelee kuwasihi waendelee kuwa na uaminifu mkubwa, wakiamini hiki chama kama ambavyo kimefanya ukombozi, kimeendelea kuwepo na mambo ambayo kimeendelea kuyafanya, wakakiamini tena kwa viongozi wanaokuja, na tunaendelea kushughulika na kero, changamoto za aina zote ambazo zinafanyika. Lakini kikubwa zaidi ushiriki wa vijana, tunaenda kushiriki ambavyo haijawahi kutokea. Tutashiriki, sio kwa sababu tu ni umri, ni vijana tuchaguliwe, vijana ambao watatosha kuongoza watu wazima rika zote, kwa sababu wanaenda kuongoza rika zote. Nikawa natolea mfano, tulikuwa na sera ya maendeleo ya vijana miaka iliyopita, na kama sijakosea ni 1997. Ile sera ukiipitia ile ya maendeleo ya vijana ilikuwa inazungumza namna ya viongozi hawa wa serikali za mitaa, wa vijiji, vitongoji, wanavyoweza kushiriki katika namna ya kuwakwamua vijana na kuwatengenezea fursa katika maeneo yao. Kwa hiyo tunataka twende tukaone sasa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 kwamba tunaenda tunapata kiongozi ambaye kwa nafasi yake ya kijijini pale kijiji, kwa nafasi yake ya wenyekiti wa serikali ya kijiji ataweza kutengeneza fursa za namna gani. Aidha atoe mashamba kwamba vijana chukueni hapa mashamba, undeni kikundi. Sio lazima sera ziratibiwe kule juu.
Hatuwezi tukabebesha mzigo kule juu tu kila kitu kikafanyika. Lazima kila mtu atimize wajibu wake katika eneo lake, na hayo ndo tunatakiwa vijana tuje tushauri. Kwa tunapokuwa vijana tuna dhamana hizi, tutakapokutana pamoja lazima tushauri vyema katika sera ili kusudi fursa hizi ziwepo. Kwa mimi ninachotamani hata kesho na kesho kutwa tukae na hawa ndugu zetu, tunahitaji tujue kwamba sisi tunanufaikaje na fursa za ndani za wilaya hii ambazo sio lazima ziratibiwe kule juu, ni za ndani katika wilaya yetu, katika halmashauri hii, lakini pia katika halmashauri ya Buchosa. Kunaye mbunge Liki James Shigongo, yule umri wake ni kijana na ni watu ambao wamepambania fursa, wamekuwa wakifanya. Yaani ukiangalia hata matendo, mimi nakwambia ziara zimekuwa zikifanyika. Tumefanya ziara kule 4%, lakini katika maeneo mengine mpaka kule visiwani. Na hivi ninavyokuambia tarehe 20, tarehe 21 nitakuwa na ziara kule. Nitaenda mpaka atazungumza na vijana ambao wanajihusisha na masuala mazima ya uvuvi. Kwa hiyo hayo ni maandalizi kwetu sisi, ndo maandalizi yenyewe. Kwa hiyo wananchi waendelee kukiamini hiki chama, na kwenye uchaguzi unaokuja watupe kura za kishindo na waendelee kuamini viongozi wetu katika serikali hizi za mtaa.
Unafikiri kuna kipi hasa ambacho bado hamjakifanya kwa sasa hivi mnatamani sana 2024 mpate ridhaa ili mkifanye zaidi hapo?
Kama nilivyokuambia, Chama cha Mapinduzi kina miongozo, kina sera, kina package, yani kina kila kitu ambacho kinahitaji kuja kukifanya. Kwa hiyo mbali na mawazo ambayo yanakuwa ni chipukizi au mawazo ambayo yanakuja katika utekelezaji au mawazo ambayo yanatokana na mabadiliko kadha wa kadha, lakini kimsingi sisi tunayo dira ya nini wananchi wanataka, kwa sababu tunaishi nao. Tunajua kwamba kama tulianzia A tunatakiwa twende B, tumetoka B tunatakiwa twende C, tumetoka C tunatakiwa twende D. Kwa hiyo ukisema kwamba kipi ambacho hakijafanyika, sisi tunaona kama Chama cha Mapinduzi, kutokana na wakati, kutokana na muda ambao tumepewa na kazi ambazo zinafanyika, tunafanya kila kitu kutokana na mipango ambayo iliyopo ili kesho tufanye bora au tuende hatua nyingine. Kwa hiyo mimi ninachokitizamia, Chama cha Mapinduzi kina misingi, Chama cha Mapinduzi kina sera zake na kuna ilani ambayo iliyopo. Kwa hiyo tutakapomaliza hapo tutakuja tena na mikakati mingine kwamba sasa tunafanya hivi na hivi, na tutambue serikali za